Hujambo mtazamaji, karibu kwenye vidokezo vya Sema na Citizen mwendo huu wa saa 5, na tunataka kuanza katika kaunti ya Nyeri ambapo bunge la kaunti hiyo huenda likawa la kwanza humu nchini kupitisha mswada unaotoa mwelekeo wa kisheria wa jinsi serikali ya kaunti inaweza kupambana na COVID-19. Martin Munene yuko katika bunge la Nyeri na anaungana nasi hivi sasa. Hujambo Martin, mswada huu una mambo gani haswa ambayo yanagusia kuhusiana na kupambana na maambukizi ya virusi vya corona?
Na kama unavyosema tuko katika bunge la kaunti ya Nyeri na sasa hivi baadhi ya wajumbe wako katika jumba hili wakiweza kujadili tu na kuzungumza kuhusu mswada huu ambao baadhi ya masuala ambao unajaribu kuleta ni kuwepo kwa kamati ambayo itakuwa kazi yake ni kushughulikia masuala haya, na kamati hii itakuwa ambayo itakuwa ikiongozwa na gavana, lakini itakuwa na inapewa mwelekeo na sheria hii. Kwa mfano kamati hii itakuwa na nguvu ya kuokota pesa ama kutafuta fedha kutoka wafadhili mbalimbali, lakini pesa hizo lazima zitumike kulingana na kanuni ambazo zimeratibiwa pale katika mswada huu. Pia vile vile inasemekana kwamba ama mswada huu unanuia kuwa basi kazi yote ambayo itakuwa ikifanywa haswa kuzuia kuenea kwa virusi hivi iwe ikizingatia sheria na iwe ikifuata kanuni ambazo zimewekwa pale. Kumbuka kuna kwa mfano katika kaunti ya Kilifi kuna masuala ambayo yameibuka. Unakuta kwamba kuna maafisa ambao wanaambiwa hawakutumia fedha vilivyo, na pia katika kaunti ya Nyeri, manake mswada ndio uweze kuwa sheria, lazima basi kuwe na watu ambao wameweza ama wakazi waweze kutoa maoni yao, na tunafahamishwa kwamba baadhi ya maoni ambayo wakazi wametoa, wamesema kwamba wanataka kuona uwajibikaji. Wanasema kila senti ama kila shilingi ambayo inatolewa na wathamini kuweza kusaidia katika vita hivi, waelewe pesa hii imetumika vipi. Pia vile vile kuna mfano watu ambao wanapeana vyakula na kadhalika, wanataka wajue bidhaa hizi zikiletwa kwa serikali ya kaunti, nani anatumia, nani anapewa, na pia wanataka kuwe na watu ambao wanajulikana, wateuliwa na kaunti, serikali ya kaunti, lakini pia waweze kuletwa katika bunge ya kaunti ya Nyeri ili waweze kuangaliwa na kujulikana ni akina nani, ili basi iwapo huenda kuna pesa itapotea ama kuna bidhaa ambazo hazitapatikana, kuwa na watu ambao wanaweza shikwa na waulizwa maswali. Na tu ni njia tu moja ya kuhakikisha kwamba pesa ambazo zinakuja kutoka serikali kuu, kutoka wathamini na zinafika katika kaunti ya Nyeri zimetumika vilivyo, na pia vile vile baadaye kukatokea janga kama hili, kuna sheria ambayo inaweza fuatwa ama inaweza onyesha jinsi wakati huu kumefanywa, ili wasianze kutoka sufuri ukitaka hapo siku za usoni, wawe tu na mahali ambapo wanaweza angalia na wajue wakati huu kulikuwa na janga, serikali ilifanya hivi na wakafaulu. Hivyo basi siku za usoni watakuwa na eleo ama watakuwa na sheria ambayo wanaweza angalia, na yote yale ambayo watafanya, si mtu tu akikaa anafikiria nifanye hivi. Kuna sheria na kuna kanuni ambayo isipofuatwa basi mtu huenda akajipata pabaya. Kutoka kwangu narejesha kwako katika studio, niko kaunti ya Nyeri. Mimi ni Martin